Hii ni ripoti ya W News kupitia Wasafi Media, na mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya, na ripoti kutokea hapa jijini Dodoma. Na ripoti inahusu Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA, ambapo imesema kuwa inakwenda kumfikishia kamishna wa Elimu Tanzania Dr. Lyabwene Mtahaba swala la baadhi ya wasanii wanaotumia vibaya sare za wanafunzi katika maudhui ya video zao. Akizungumza leo Agasti 10 mwaka huu 2023 jijini Dodoma katika mkutano wa waandishi wa habari kuhusu utekelezaji wa majukumu ya TEA, Bi Bahati Geuze, ambapo amesema kuwa wao hawana jukumu la moja kwa moja la kuongea na wasanii hao, ila swala hilo watalifikisha kwa kamishna ambaye yeye ndiye anahusika na sare hizo za wanafunzi. Aidha, Bi Bahati amelikumbusha Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kulifuatilia swala hilo ili kulinda maadili ya Kitanzania na maadili ya wanafunzi wenyewe kwa ujumla. Hapa inafaa ufahamu kuwa kumekuwa na baadhi ya wasanii wa muziki wa kisasa na wasanii wa maigizo ambao wamekuwa wakizitumia sare za wanafunzi hususan wa shule za msingi katika maudhui ya video zao ambazo kwa namna moja ama nyingine zimekuwa zikionyesha vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia na ukatili kwa watoto wao. Hii hapa ripoti kamili kupitia W News ya Wasafi Media.
Kuna swali jingine lilitoka kwa Carlos, hili lilikuwa linahusu sare za wanafunzi ambazo wanamuziki wanazitumia. Kwanza niseme kwamba majukumu, unajua sisi tunaitwa Mamlaka ya Elimu Tanzania, lakini hatuna jukumu la kufuatilia ishu kama hiyo, lakini tuna mamlaka zingine ambazo zinahusika na kuangalia habari za sanaa, kwa mfano Baraza la Sanaa la Taifa. Kwa hiyo ni natumaini kwamba hata kupitia forum hii labda swali hili litafika kule na kuweza kupatiwa utatuzi. Kwa hivyo kwa sisi hatuna mandate, hatuna nini jukumu la moja kwa moja, mamlaka ya moja kwa moja la kuongea na hawa. Vile vile ndani ya Wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia tuna kamishna wa elimu ambao pia swala hili tukilifikisha ataweza kulifanyia kazi. Kwa hiyo tutaweza kulifikisha kwa vyombo stahiki ili waweze kulisemea